Kazi hapa sasa ni kutafutana na kuonekane kama kuna watu walikuwa ndani. Na vile vile ndege haijulikani mpaka saizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile moto ilikuwa hapa ni moto kubwa.
Mtazamaji wangu, ni huzuni, uchungu, kilio na majonzi kutokana na taarifa ambazo tumepokea katika chumba chetu cha habari kwamba helikopta moja ya kijeshi Kenya Defence Forces imeweza kuanguka katika eneo lile la Marsabit na kuwaua watu kadhaa. Hadi hivi sasa idadi ya watu kamili ambao wameangamia haijaweza kutolewa. Kabla nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu tukufu la Kenya, na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, like and also share. Asante. Let's watch this video jinsi hali hiyo ilivyokuwa. Mtazamaji wangu, taarifa za tanzia, mshtuko, kuogofya na kuhuzunisha zimeendelea kusaka katika taifa letu tukufu la 254 Kenya baada ya helikopta moja inayokisiwa kuwa ya Kenya Defence Forces KDF kucrash na kulipuka na kuwaua watu waliokuwemo hapo ndani. Hadi hivi sasa haijabainika ni idadi ngapi ya watu waliopoteza maisha yao. Waswahili walisema kwamba siku zote huwa tunatembea na kifo mfukoni. Hakuna mtu anayejua hatima yake, hakuna mtu anayejua siku, kaski, saa, sekunde, dakika atakayoiaga dunia. Kwa hiyo unapotembea, unapofanya kazi, unaposafiri, unapojihusisha na shughuli zote za humu duniani, siku zote mweke Mwenyezi Mungu mbele, omba, sali, vile vile kuwa na imani, mwambie Mungu akuongoze katika hatua yako ya kila siku. Hapa nchini Kenya tumekuwa tukishuhudia visa hivi, na sijui mbona huwa tunawapoteza watu ambao ni wa dhamana, watu ambao ni waheko, watu ambao ni viongozi katika ulimwengu wetu wa Kenya kupitia hizi aeroplane ama aeroplane crashes. Tulimpoteza George Saitoti, eti ndege ili nini, ndege ya helikopta yake ilikuwa imembeba ilipata hitilafu ya kimtambo na ikawaangamiza. Baadaye mwaka 2000, miaka moja imepita ama miwili, tulimpoteza General Ogolla through an helicopter crash. Yani ndege ile yake ya kijeshi basi iliweza, machopa ile ya kijeshi ilianguka na kuangamiza. Vile vile mwezi uliopita, miezi mitatu iliyopita, tulishuhudia another also chopper ili clash kule Kiambu na kuwaua watu takriban 6, kuchoma manyumba. Na leo hii taarifa mbaya ni kwamba kulikuwa na chopa moja ya kijeshi iliyokuwa imebeba maafisa wakuu kutoka serikalini na wanajeshi wale wa KDF walikuwa wanaelekea kule Marsabit. Kipindi basi walikumbwa na janga hilo, kipindi walikumbana na maafa hayo ambayo yamezidi basi mtazamaji wangu kuibua maswali si haba, maswali chungu nzima. Nini cha saa kinatokea katika chopa hizi ambazo zinaendelea kuwaua maafisa wakuu serikalini, watu mashuhuri, watu ambao wanafaa watufanyie kazi katika jamii. Hadi hivi sasa basi shirika lile la Msalaba Mwekundu lilifika katika eneo la tukio na kuweza kujaribu kuhamasisha umma wasikaribie kwa sababu huenda wakapatana na janga hilo ama wanapatana na matatizo mengineyo. Tayari basi kambi ile nzima ya kijeshi ya KDF Haija release statement tuambie ni akina nani waliokuwemo pale ndani, ni watu wangapi wameangamia, ndege hii ilitoka airstrip gani, ilikuwa inaelekea wapi, na dhumni ama kiini cha ajali hii ni gani, kwa sababu kila siku huwa tunaambiwa uchunguzi unafanywa, uchunguzi unafanywa, and that is how we lose our leaders. I think something scary, something fishy is behind these accidents, kwa sababu unajua hivi ni vyombo ambavyo vimetengenezwa na mikono ya binadamu, kwa hiyo they are prone to cause disasters. Kwa mfano engine inaweza kufeli au ndege yenyewe inaweza kuwa na ama helicopter yenyewe inaweza kuwa na hitilafu zake na basi kusababisha ajali hii. Kwa hiyo tunasema kwamba makiwa sana kwa familia, marafiki wote ambao wamewapoteza wapendwa wao kupitia that aeroplane au chopper crash. Hadi sasa hivi Rais William Samoei Ruto basi huenda akazungumzia swala hilo. Vile vile basi idara ile ya usalama hapa nchini itatoa taarifa kuelezea ni akina nani waliokuwemo katika KDF that chopper, and also to give the exact number and also to release the names of individuals ambao wamehusika katika kisa hicho kibaya. Wangu, kulingana na taarifa kutoka ground kule katika kaunti ya Marsabit ni kuwa those officers were burnt beyond recognition. Ndege chopper yenyewe au the aeroplane was burnt completely. Kulikuwa tuna mabaki ya mabati na mambo kama hayo. Watu wamefika pale, wengine wameanza kurashia, wengine wameanza kukimbilia kuiba mali. But I usually wonder, Watu, ndege kama hii imelipuka, imesababisha ajali, imeua, imechoma hadi nyumba. Sisi kama raia tunafaa tujiepushe na kukimbilia eneo la tukio kutaka kuiba vitu fulani kama vyuma au vitu vingine, kwa sababu an explosive can also occur na iweze kuangamiza wale ambao wanaendelea kuzunguka katika eneo la tukio. Lakini hadi hivi sasa tunaarifiwa kwamba maafisa wa polisi wamefika katika maeneo yale na kuzunguka eneo hilo kule katika kaunti ya Marsabit. Unaelewa kwamba kaunti ile kunanga mvua, kwa hiyo kuna jua mingi, vile vile vumbi and also kuna a lot of heat. Kwa hiyo hiyo ndio ilisababisha basi nyumba kadhaa zilizochomwa, hatujui kama watu walikuweko ndani ama vitu vya dhamana ya mali ipi viliteketea. Hadi hivi sasa unajua hata wale watu ambao ama the officers or the soldiers who were inside that airplane or that chopper walichomeka kabisa, yani wakawa jivu. Kwa hiyo nadhani hii ni taarifa mbaya, na taifa letu la Kenya tunafaa tuliweke kwa maombi ili visa hivi visiendelee kujirudia rudia kila mara. Yani inakuwaje? Yani sisi kila mwaka lazima tupoteze watu mashuhuri, watu wa ngazi za juu, watu ambao tunawategemea, viongozi, kupitia mikasa hii ya ndege, kupitia ajali hizi za ndege. No, something must be going on. We should ask for forgiveness and we should pray for our country. Tutakuwa na rejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hiki ndicho kituo nambari moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.